Ah, shoga yangu mwenyewe. Shoga yangu. We shoga yangu we. Ndugu yangu uko wapi?
Ah, njoo kae bwana.
Ah. Nini bwana, mbona unawaza sana, una shida gani?
Ah. Shoga yangu.
Eh.
Huyu mwanaume ataniua. Yaani ataniua kabisa. Hivi unajua ananitesa? Ananitesa sana. Yaani ananisumbua haswa.
Yaani shoga yangu mimi unanichanganya. Niweke wazi, hata kuua na nini?
Yaani alichonifanyia jana. Babu yule jana alikuwa anataka kutoka. Nikamwambia leo hakuna kutoka. Ukitoka tu na mimi natoka. Tumelumbana humo ndani. Nilipotoka nje akanisukuma ndani. Ameniingiza ndani akafunga mlango kwa nguvu. Kafunga ndio alivyofunga na mimi nikaufungua. Yaani nimefungua nikamuunganishia. Nimeenda mbele nikamkuta anatembea. Mbele kaenda akasimama. Alivyosimama anambia sio unaenda? Nenda. Na mimi nikamwambia siendi. Ukienda na mimi naenda. Shoga karudi na mimi nikarudi. Tumerudi wote. Wote tumerudi hapa. Tukajifanya kama Msamaria. Tukarudi hapa wote. Kaingia ndani tukakaa. Nimekaa nikasema huu muda wa kupika. Ngoja nichukue hela nikanunue mboga kwa Kabuma sokoni.
Kama kawaida yako shoga yangu.
Kama kawaida yangu. Nimerudi tu nimekuta wala kaondoka.
Kaondoka.
Ndio. Hajatuma message, hajapiga simu na kazima kabisa.
Toba huyo. Sasa shoga yangu, mimi hapa, mimi ni shoga yako.
Najua vizuri sana.
Sasa mimi kama shoga yako, mimi nataka nikusaidie wewe. Nataka nikusaidie ndoa yako irudi kama zamani.
Sawa.
Mimi nimejitolea, mimi rafiki yako Mchina.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Huyo mwanaume wako huyo, nataka tumtafute mimi na wewe mpaka apatikane. Na nataka cha pili, ndoa yako irudi kama zamani.
Kweli kweli.
Mimi ndo nakwambia, sikiliza mimi ndo Mchina OG. Sasa nataka nikuonyeshe. Wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Sasa nataka nikwambie. Huko alikoenda huko kama madongo kuinama, si madongo kuchuchumaa. Mguu wako, mguu wangu. Tunamtimbia popote alipo, mguu wa shingo, Mguu wa roho.
Mguu wa roho.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri. Alafu kingine kinachoniuma zaidi, sijawahi kuchepuka ndugu yangu. Hata siku moja.
Ah. Huko kuchepuka ni tamaa za mtu tu. Wewe kaza hapo hapo. Mimi ninachotaka mimi nikusaidie ndoa yako iwe sawa. Na yule hana pa kwenda popote zaidi ya tabia.
Wewe usiniambie.
Mimi ndo nakuchana bwana, yule ana jeuri. Yule kwa tabia yuko hapa, hawezi kwenda kwingine. Sasa basi, nitakuonyesha mbinu.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe ndugu yangu.
Ili hata tukiwakuta titi for tatu wasitujue.
Sawa dada.
Nitakuonyesha.
Sawa, sisi tunasubiria nini?
Tuondoke basi. Nenda hivi na.
Twende huku.
Ah, twende hivi bwana.
Huku twende huku.
Ah, okay twende. Unataka wewe bwana.
Unatakiwa uwe makini na kazi unaofanya. Unaokuelekeza zote wewe unapitia pitia, kwa sababu hapa nakuacha wewe. Sawa eh?
Sawa.
Uwe makini, orodha zote hizi nakuachia hizi.
Sawa.
Uzifuatilie.
Sawa.
Umeona kitu kinachoendelea? Kwa hiyo jitahidi uwe makini. Sababu naweza nikawa sipo ukabaki. Sawa?
Sawa.
Unaona eh?
Simu yako inaita.
Halo. Poa, habari yako? Kwema, uko poa? Uko wapi? Ah, basi mimi niko hapa dukani napiga piga kwanza hesabu. Nikimaliza naona nitawasili hapa. Ah. Haya basi poa. Sawa eh? Kwa hapa mimi natoka mara moja na kuacha hapa dukani. Kwa hiyo jitahidi kuzipitia pitia, uwe makini.
Sawa. Haya, poa.
Kwa hiyo mimi natoka.
Sawa.
Sawa eh? Ah. Sawa eh? Basi mimi nakuacha, utaendelea. Uwe makini kuzipitia pitia.
Haya.
Mimi natoka.
Shoga yangu.
Niambie.
Katika pita pita zangu bwana nimekutana na watu hao wawili shoga yangu.
Basi nikajua unaniambia umepata bwana mpya, nichekelee.
Si ingekuwa bwana shoga yangu ningeruka ruka.
Ndio umekutana na watu. Haya twende.
Shoga yangu nimekutana na wanawake wawili, lakini hao wanawake wamevaa kininja mama.
Kininja tena? Wanaenda kuvamia wapi? Maanake mtu ukijificha ujue labda kuna sehemu unaenda kufanya uvamizi.
Pamoja na kuvaa kininja, yani kile kikumbo alichonipiga nipiga kikumbo shoga yangu kilifanya niwatambue.
Maskini. Umewaona kina nani sasa?
Yaani japo nilikuwa nafanisha nasema hawa wawili hawa kama sio Tabu saa mbovu Mchina.
Wala hujakosea udugu wangu. Hujakosea wala hujapoteza network. Ulikuwa sahihi.
We, kweli.
Usiku wa jana wote nilikuwa na Sabi nimemweka hapa. Ndio.
We.
Kwanza ncheke mie, yani ncheke tabia mimi ncheke. Yaani wala shoga yangu hujakosea. Huyo lazima atakuwa Tabu saa mbovu na mwenzie Mchina anayejifanya komando wa mji. Kwa hapa mimi haniwezi. Sasa nikuambie kitu ndugu wangu.
Niambie ndugu wangu, niambie.
Acha tu ahahe. Acha roho imshuke imfurukute. Sina hata baya. Sabi wangu ninavyompenda. Raha zetu kwa kwenda mbele. Kwa hiyo wewe waache wanitafute kininja, sijui wavee nini, mwisho watanivalia gwanda. Na tabia mimi hawanikamati.
Shoga yangu huyu bwana umempa nini shoga yangu? Huyu bwana umempa nini jamani? Umempa nini huyu Sabi jamani shoga yangu?
Shoga yangu, nimpe nini? Unajuaga mimi tabia sinaga shombovu. Ushaambiwa tabia mcharuko. Kwa maana mimi moto wangu naupeleka haupoi. Mimi nikipeleka moto napeleka moto, moto kweli. Mimi sio kama lile tabu lake saa mbovu. Jana mka utakuta likiambiwa geuka huko halitaki. Sijui ka hivi halitaki, na ndio likishajigonga lile bichwa lake linabaki napoteza network, mwanaume anaondoka.
Shoga yangu mpaka najiuliza, huyu Sabi kwa saa mbovu yule kafuata nini? Yaani hata sielewi maskini.
Kama unavyojua tabia mimi mcharuko. So, ninavyopenda wale wanaume wanaitwa maskipipaki, sijui maskipaki. Japo shoga yangu shule sijaenda.
Hao shoga yangu hao.
Wazazi wangu hawajanipeleka shule kusoma, lakini na mahaba nao nishindwe.
Mnaendana. Wewe hata kusoma shoga yangu.
Ala, usiniambie.
Lakini mnaendana.
Tusiendane kwa nini? Yaani ule hata ukikutana na kijijambazi, ukijificha zako hivi shoga yangu, akikuoni aka Sabi wangu.
Mwenyewe anakimbia jamani.
We, na Sabi ananipenda. Kaniambia ni mimi sitamani tabia kuachana na wewe maisha yangu yote. Nami nikampa neno lake hili moja tu.
We. Moja tu.
Nikamwambia sasa ukitaka uwe na mimi siku zote, Ile saa mbovu yako ile kaitupe jalalani huko, ubaki na mimi Sabia.
Cheza Tanga wewe.
Ala, hatuna baya. Ndio hivyo ndugu wangu.
Kweli Sabi hapa achomoke.
Kwa hiyo
Kishoga yangu na wewe ukiondokaga uniambie basi. Hata nikikutana nao nijue jinsi ya kujitetea.
Basi hata shoga yangu usiwaze. Usiwaze kabisa. Sasa hivi nitakuwa nikiondoka kwenye chochora zangu huko, sijui nimeenda wapi Manzese, sijui Ubungo huko wapi. Nitakuwa kwanza nawaambia macho wangu wote, alafu kisha ndio naondoka.
Ah, shoga yangu mimi naondoka shoga yangu. Ndio shavaliwa vininja huko.
Bibi, mimi hata wavee ninja. Wafanyeje? Mimi kwanza siwaogopi. Hapa naenda kuoga umaji wangu, alafu tabia sambovu niangalie chawa wangu tunaelekea wapi. Kisha habari yake.
Ah, shoga yangu.
Haya poa.
Asante. Haya.
Shangazi. Auntie.
Hey.
Mungu wangu.
Vipi?
Shangazi.
Niambie.
Ni bora hata nimekukuta hapa.
Maana mnavyonisumbua. Hebu tukae kwanza kidogo hapa.
Sio kukaa shangazi, hapa hapa inatosha.
Ah, niambie.
Shangazi. Sabi shangazi.
Kafanya nini?
Ananitesa sana. Kama unavyojua Sabi yuko ndani ya roho yangu.
Shangazi yangu. Nishakwambia mara ngapi? Yule mwanaume hakufai. Tafuta mwanaume mwingine, umemng'ang'ania. Duniani kuna mwanaume peke yake? Sina kuuliza.
Lakini shangazi, sio unajua mimi nampenda Sabi.
Shangazi nini? Kuanzia sasa, sishakwambia hivyo.
Lakini shangazi,
Leo tena unanisimamisha unaniambia balio. Sitaki. Tena tafadhali.
kama unavyojua Sabi mimi ndio roho yangu. Sabi mimi ndio kila kitu kwangu. Sina ujanja wote hapa duniani bila Sabi.
Kama ndio roho yako, mbona anakusumbua? Na anaonyesha hadharani mambo yake anayofanya. Achana naye. Hakufai.
Shangazi, maneno gani unaongea barabarani hapa?
Ndio nishakwambia. Toka juzi ile nimekwambia sitaki. Kunielewa mimi nampenda nampenda. Haya. Baki.
Shangazi, wewe ndio msaada wangu, mimi sina msaada mwingine ndugu yangu.